Katika shule ya msingi ya Daima eneo la Huruma, kaunti ya Nairobi, sauti ya kengele ambayo kwa kawaida inaashiria ni wakati wa chamcha ilitoa ujumbe tofauti. Wanafunzi walitakiwa waende nyumbani kabla ya makabiliano ya waandamanaji na polisi kuanza. Eneo la Huruma lilikuwa moja ya maeneo ambayo muungano wa Azimio ulipanga kuandaa mkutano katika siku hii ya pili ya maandamano. Mwalimu wa shule hii ambaye hakutaka kurekodiwa kwa kamera ametuarifu kuwa wanafunzi 545 pekee ndio waliofika shuleni kati ya wanafunzi 2885. Shule nyingine zikiwemo za msingi za Salama na Huruma zilifungwa asubuhi kwa hofu ya usalama. Licha ya serikali kuapa kuwa usalama kwa wanafunzi utaimarishwa katika eneo la Kangemi ambako kulishuhudiwa mapambano katika maandamano yaliyopita, shule ya msingi ya New Kihumbuini ilisalia tupu. Patrick Onyango, mshiriki wa bodi, anatujuza kuwa wazazi wamejawa na hofu japo walimu walikuwa shuleni.
Barua walisema wata provide security. Jana hakuna security ilikuwa hapa. Saa hii kutoka asubuhi hakuna security imekuja hapa. Na bahati nzuri kwa hiyo watoto hawakuja. Walimu nao wamekuja, wamengoja watoto waingie kwa mafunzo, watoto hawakukuja.
Pia alitufahamisha kuwa shule zote katika eneo hili la Kangemi zimesalia kufungwa kutokana na kuwepo kwa maafisa wengi wa usalama.
Naona hiyo kukosa kuja si mbaya because serikali imedump mashule. Haijui hii ni shule, haijui ni nini inaweza fanyia watoto kwa shule, na inasema watoto wakuje kwa shule. Nao tuseme watoto wangekuja shule na hii riot iwe kama ya last Wednesday. Nyinyi saa hii mko hapa, mnaona security imesimama hapa kwa gate ambayo ingengoja watoto.
Hali hii ya kulemazwa kwa masomo inatarajiwa kuendelea kesho endapo Azimio haitasitisha maandamano. Harriet Chimea, K24.